بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. Hapa sogeni mbele kidogo. قال رحمه الله: باب الندب إلى إتيان الصلاة والعلم ونحوهما من العبادات بالسكينة والوقار. Huu ni mlango wa 93. باب الندب إلى إتيان الصلاة والعلم ونحوهما من العبادات بالسكينة والوقار. Mlango unaozungumza kupendeza kuiendea sala, elimu na mfano wa hivi viwili miongoni mwa ibada kwa utulivu na upole. Mlango unaozungumzia kupendeza mtu kuiendea sala na ilmu na vinavyofanana na hivi viwili miongoni mwa ibada kwa upole na utulivu. Qala Allahu ta'ala: dhalika wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub. Al-aya. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala ametanguliza hii aya moja na ni miongoni mwa aya ambazo tumezisoma mara kadhaa. Dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Yoyote ambaye anazitukuza nembo za Allah, amri za Allah, fa innaha min taqwa al-qulub, hakika hiyo ni ishara juu ya uchamungu uliopo moyoni mwake. Maana yake ta'dhimu awamirillahi nashi'un min taqwa qulubihim, kuzitukuza amri za Allah. Sababu sha'airullah ni zile nembo za dini, ikiwa ni pamoja na maamrisho ya Allah azza wa jalla. As-sala sha'ira min sha'airi al-Islam. Kwa hiyo anayeziheshimu hizo na kuiheshimu dini kwa ujumla, hakika hiyo ni ishara juu ya uchamungu uliopo katika moyo wake. Na hakika miongoni mwa ibada ikiwa ni pamoja na sala, katika heshima ambayo inazingatiwa kwenye kuiendea sala ni pamoja na sakina na alwaqar, upole na utulivu, kama tutakavyokuja kuona kwenye baadhi ya hadithi ambazo shekhe amezitaja. Qala an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul idha uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'aun وأتوها وأنتم تمشون وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. متفق عليه. زاد مسلم في رواية له: فإن أحدكم إذا كان يعمد إلى الصلاة فهو في صلاته. حديث يبقى الإمام البخاري كذلك المسلم في صحيحيهما، نا riwaya ya Imamu Muslim ina ziada kidogo. Msimuliaji ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, idha uqimati salatu, itakapokimiwa sala, aliqama, umefika wakati wa watu kusimama ili waswali. Kuanzia muda huo na kuendelea, idha uqimati salatu, inaposimama sala, fala ta'tuha wa antum tas'aun, msiende sala ile hali mnakwenda mbio. Kama tusiende mbio tuendeje? Watuha wa antum tamshun, iendeeni sala mkiwa mnatembea tu kawaida, hakuna haja kwenda mbio mkaleta vishindo msikitini. Watuha wa antum tamshun, na iendeeni mkiwa mnatembea kawaida. Na aslan Hili linatokea kwa wale ambao wamechelewa, si wale ambao swala inakimiwa na wako ndani ya msikiti. Hawa katika mazoea wanasimama tu kawaida, wanajipanga kwenye safu. Lakini mara nyingi wale wanaokuja baada dhalika, hasa mtu akihofia kwamba huenda kuna rakaa itampita na anamuona imamu yuko kwenye hali ambayo labda akimdiriki kwenye hali hiyo atakuwa ameidiriki rakaa. Hapo ndipo panapoanza shughuli, ukasikia watu wanapiga mchaka mchaka huko kwenye safu za nyuma. La tafalu dhalik, Bwana Mtume anasema msifanye hivyo. Unapoingia msikitini watu wanasali, tamshi wala tasaa, tembea tu mwendo wako wa kawaida wala usikimbie. Qala wa alaykum sakina, na lazimianeni na utulivu. Qala al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam an-Nawawi amesema kwenye hili akiwa anasherehesha, maana ana sherehe ya Sahihi Muslim, al-Imam an-Nawawi amesema kwenye kusherehesha kipengele hiki, wa alaykum as-sakina, anasema as-sakina maana ya utulivu, at-ta'anni fil harakati, ni mtu kuwa mpole katika zile haraka, ikiwa ni pamoja na kutembea. Wajtinabu al-abthi, na kujiepusha na kule kucheza cheza. Qala walwaqaru fil hay'a, na upole unakuwa katika muonekano, ka ghadhi albasari, kama vile kuinamisha macho, wa ghafdhi wa khafdhi sauti, na kuteremsha sauti, kuwa na sauti ya chini, wa adamu iltifati, na kuto kugeuka geuka. Hii inawezekana ni pale mtu anapoingia ndani ya sala. Kwa hiyo wakati unakwenda kwenye swala, alaika bisakina, unapokuwa ndani ya sala unalazimiana na alwaqar, kama vile kuinamisha macho, usiinue macho juu, wa khafdhi saut wa adam aliltifat. Wa alaykum sakina, na ni juu yenu kuwa wapole mnapoiendea sala. Fama adraktum fasallu, mtakachodiriki na imamu salini, rakaa moja, rakaa mbili, chochote ambacho mtajaliwa kukipata. Hakuna haja ya kwenda mbio kuiwahi rakaa wakati umeshachelewa. Fama adraktum fasallu, mtakachodiriki yani maa al-imam salini. Wama fatakum, na kile kilichowafutu kilichowapita, faatimmu, akmilu ma baqiya min salatikum ba'da taslimati al-imam, kamilisheni kile kilichobakia katika sala yenu baada ya imamu kutoa salamu. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, mtu anatakiwa aingie msikitini na mwendo wake ule wa kawaida, na kufanya hivi ni katika kuiheshimu ibada hiyo na amri hiyo tuliyoelekezwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo katika sala ni maeneo ambayo Muislamu anatakiwa alazimiane na as-sakina wal-waqar. Zada Muslim fi riwayatin lahu, al-Imam Muslim amezidisha katika riwaya aliyoipokea yeye, fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha kana ya'midu ila salati, anapokuwa anaikusudia sala, anakwenda kwenye sala, fahuwa fi salatin, ni kama vile yuko ndani ya sala. Madamu nia yake anaelekea kwenye kusali, basi ni kama vile yuko ndani ya sala. Bimaana kama ambavyo ndani ya sala anatakiwa kuwa na as-sakina wal-waqar, kadhalika akiwa anaielekea sala anatakiwa awe hivyo hivyo. طيب، نقرأ في القرآن قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. فاسعوا إلى ذكر الله. نهاب حديثي نسمة وعليكم السكينة أو فلا تأتوها وأنتم تسعون. نقول tunaambiwa fas'au ila dhikrillah. Hii ni sa'i gani iliyokatazwa na ile ni sa'i gani iliyoelekezwa? Taban sa'i iliyotajwa katika suratu Aljumaa ni himizo la watu kuwahi Ijumaa, na kwamba inapoadhiniwa Adhana ya salatul jumaa, vitu vyote visimame, watu wafanye pupa kuelekea kwenye nini? Kwenye salata aljumaa, ili wasipoteze fadhila na ujira mkubwa uliopo kwenye kuidiriki salatul jumaa. Ama wanapoingia sasa msikitini kwa ajili ya kuielekea sala, hapo wanatakiwa wafuate maelekezo haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Kwa hiyo tusichanganye baina sa'yaini, kati ya sa'i iliyotajwa kule na sa'i iliyopo kwenye sura hii. Farqun baina as-sa'yaini, kuna tofauti kubwa kati ya hizi sa'i mbili. Na leo ni siku ya Ijumaa, Masha Allah. Kwa hiyo imekuja munasaba kabisa wa kuitekeleza aya hii. Wanasema wanachuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, kwa kunukuu maneno yao moja kwa moja kwenye kipengele hiki, akiwemo al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema walaysa al-muradu min as-sa'i, yani fi qawli Allah ta'ala idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Anasema walaysa al-muradu min as-sa'i, wala hapa neno sa'i halina maana ya al-isra', kufanya haraka, haina maana hiyo, ile haraka iliyokatazwa kule. Innama al-muradu minha al-amalu wal-fi'lu, lakini kinachokusudia au kinachokusudiwa ni kule kufanya, bi maana fas'au ila dhikrillah, famdu ila dhikrillah, ndio maana iliyokusudiwa. Haina maana baada ya adhana sasa watu wanakimbizana kwa ajili ya kuja msikitini, hapana. Na wakastadili na baadhi ya maneno ya Allah azza wa jalla, mithla qawlihi ta'ala inna sa'yakum la shatta, inna amalakum ayuha nnas mukhtalif, hakika matendo yenu yanatofautiana. Kwa hiyo akasema neno sa'i linaweza kutumika bimaana al-amal, na haitumiki mara zote kwa maana ya al-isra'. Na imekuja kwenye visomo vya baadhi ya masahaba kama vile Abdullah ibn Mas'ud, yeye alikuwa anasoma kabisa famdu, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati famdu ila dhikrillah. Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema ama wallahi ma huwa bisa'i ala al-aqdam, sa'i iliyotajwa kwenye suratul Jum'a si ile kukimbia kwa miguu. Walaqad nuhu ayatu salata illa wa alayhim sakina, maana watu wamekatazwa kuiendea sala isipokuwa wakiwa wana upole na utulivu. Walakin bilquludi wan niyyati wal khushu', lakini sa'i iliyokusudiwa hapa ni kwa nyoyo, kwa nia na kwa khushu'. Kwa hiyo anasema as-sa'yu an tas'a biqalbika wa 'amalika. Kwa hiyo haina maana ya sa'i kwenye suratul Jumaa ile kukimbia, bali maana yake yani watu wafanye hivyo inapoadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, watu waelekee kwenye dhikrullahi azza wa jalla. Amma sa'i bimaana al-isra, hilo ni jambo ambalo limekatazwa kwa mujibu wa hadithi tuliyoisoma muda huu. Qala an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yawm Arafah, فسمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل، فأشار بصوته إليهم وقال: أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بالإيضاع. رواه البخاري وروى مسلم بعضه. البر الطاعة، والإيضاع بضاد معجمة قبلها ياء وهمزة مكسورة وهو الإسراع. Ni hadithi ya mwisho katika mlango huu wa 93, inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm Arafa, aliondoka na Mtume alayhi salatu wasalam siku ya Arafa, yani dafa'u min Arafa ila Muzdalifa al-Mash'ar al-Haram. Wametoka Arafa taban fi al-Hajj wanaelekea Muzdalifa, na taban watu walikuwa wengi siku ya Arafa hiyo.
Fasami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wara'ahu zajran shadidan, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam nyuma yake huku akasikia kishindo kikubwa, wa darban wa sautan lilibili, na sauti kubwa vile vile ya ngamia, watu kama vile wanawapiga ili wawaharakishe kutembea. Fashara bisautihi ilaihim, Bwana Mtume akaashiria kwa kiboko chake, akawaashiria hao wanaofanya hivyo. Waqala, na akasema, ayuha nnas, enyi watu, alaikum bisakina, lazimianeni na utulivu, kuweni watulivu. Fa innal birra laysa bil idaa, kwani hakika wema si kwa kufanya haraka. Fa innal birra laysa bil idaa, hakika wema si kwa kufanya haraka. Yani albirru laysa bil ajala wa inma huwa bil khudu'i wal khushu'i was sakina. Wema si kufanya haraka, hakika ni kwa upole na utulivu. Tunayemwabudu ni Allah, naye hakuna kinachofichika kwake, si mbinguni wala si ardhini. Kwa hiyo hili ni tukio jingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anawahimiza masahaba kuwa wapole kwenye ibada hii ya haji, wakiwa wanatoka Arafa wanaelekea Muzdalifa. Na taban haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mahujaji wa wakati huo, lakini mahujaji wote mpaka mwisho wa dunia, katika sehemu ambazo mara nyingine watu wanakuwa na fadhaa na taharuki, ni miongoni mwa maeneo haya kwa zile zahma zilizopo na mwingiliano wa watu uliopo. Kwa hiyo bado maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam yako hai, fa innal birra laysa bilidaa, hakika wema si kwa kufanya haraka. Sasa hivi watu wanatumia magari, inawezekana wengine wanaleta fujo, wanataka waovertake, wafanyeje, ili mradi tu tafrani. Hapana, alaikum bisakina, watu wanatakiwa kuwa wapole na kuwa watulivu. Hizi ni ibada mbili ambazo zimetajwa kwenye hadithi, ibada ya sala na ibada ya haji. Lakini ibada zote zinazofanana na hizi maelekezo ni yale yale, mpaka kwenye elimu. Alaika bisakina walwaqar, unatakiwa kuwa mpole na utulivu, upate ilmu vizuri, ujifunze vizuri. Ukishaja ilmu sasa umefika muda wa kwenda kuimwaga na wewe hiyo ilmu kwa wale ambao unahisi watafaidika na elimu uliyokuwa nayo. Qala babu ikrami dhaif, tumalizie na mlango huu kwa leo kama muda utaturuhusu insha Allah. Mlango wa 94, babu ikrami adhaif, mlango unaozungumzia kumkirimu mgeni. Masha Allah, hakika katika mambo mazuri tuliyofundishwa na Uislamu ni pamoja na kumkirimu mgeni Na hapa zimetajwa baadhi ya aya zenye historia ya wema waliotangulia na jinsi walivyowakirimu wageni na mafunzo tunayojifunza kwenye matukio hayo. Qala Allah Ta'ala, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala la ta'kulun. Surah Adh-Dhariyat. وقال تعالى وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Surah Hud. Hapa zimetajwa habari za mitume wawili ambao waliwahi kupokea wageni, Nabiyullahi Ibrahim na Nabiyullahi Lut. Na hao wote wana udugu, nafikiri mmoja ni mtoto wa ammi wa mwingine, abnaul al-umuma. Na wote waliishi zama moja hawa, huyu yuko eneo hili na mwingine yuko eneo la pili. Aya za kwanza fi surati Dhariyat ni ugeni uliomtembelea Nabiiullah Ibrahim. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, imekufikia habari ya wageni wakirimiwa wa Mtume Ibrahim?
Alikuwa na wageni yani. Allah azza wa jalla anamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa namna ya kumtia hamu, maana hiyo habari alikuwa hana, lakini anamuuliza, je, imekujia habari ya wageni waheshimiwa wa Nabiullahi Ibrahim? Hawa ni wageni waheshimiwa, maana wao ni malaika, lakini ni wageni waheshimiwa kwa kuwa walifikia kwa mtu mheshimiwa naye akawakirimu kwa heshima. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, pale walipoingia kwa Nabiullahi Ibrahim wakamwambia salam, bimaana wakamsalimia salamu, salaman, nusallimu alaykum salaman, wakasalimia hiyo salamu. Qala salamun, Nabiullahi Ibrahim naye akajibu kwa kuwajibu hiyo salamu, ni salamun alaykum qaumun munkarun, antum qaumun la na'rifukum, lakini ni watu tusiowajua. Yesu alipokuja zile sura zilikuwa ngeni. Taban malaika walikuja katika muonekano wa binadamu, lakini wanavyosema wafasiri haya maneno haya kwamba nyinyi ni watu msiojulikana, aliyasema katika moyo wake, yani baada ya kuangalia, mbona sura hizi sijawahi kuziona hizi. Fi nafsihi qala salamun qaumun munkarun, qala salamun, alafu akasema qaumun munkarun. Lakini ala kulli hal wageni ndio wameshuka, wanahitajia ikram. Faragha ila ahlihi, insalla khufyatan, akatoka polepole kwenda kwa mke wake. Fajaa bi'ijlin samin, akaja na ndama mashallah ambaye amenona tayari, ameshaandaliwa huyo, kama ameokwa amefanywaje, ijlin samin. Lakini hawa ni malaika, malaika la yakulun ya jamaa, malaika hawali. Kwa yeye kuleta hii nyama iliyobanikwa vizuri, maana yake hakujua kwamba hawa ni malaika. Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim, kawasogezea. Qala la tukulun, mbona hamli, kama vile karibuni mpate kula, lakini hawakula. Mwisho akamwambia la takhaf, sisi ni malaika wa Allah. Wakampa bishara zile ambazo wamempa kwa vile walivyoelekezwa na Allah azza wa jalla. Lakini kama anavyotueleza wanachuoni, aya hizi zimebeba adabu nyingi sana za kupokea ugeni. Miongoni mwa hizo adabu ni kule kutoka kwenda kuandalia wageni chakula haraka haraka bila wageni kujua kwamba wanaandaliwa chakula. Faragha ila ahli, akatoka polepole kwenda kwa familia yake, mke wake labda kuona kuna chochote cha kuandaa. Kwa hiyo jaa bi ta'amin bisur'a min haythu la yash'urun. Hii ni ikramu yani. Mgeni amekuja tu kidogo, umemchomoka dakika mbili, umerudi umemletea chakula. Hadha mumtaz. Tofauti na baadhi ya watu kwamba vipi waletee soda, maji au mtapiga tu hivi hivi, hamhitaji chochote. Kama kipo cha kuwaletea waletee, alafu wakataa yani. Kama kuna maji, jamani, karibuni maji. Wala hakuna haja kuwauliza vipi mtakunywa maji. Na unajua tu katika hali ya kawaida, huu si mwezi wa Ramadhani. Hawa watu madamu ni wageni wanaweza wakahitajia hata maji. Waletee, wakikataa hujapata hasara. Kadhalika nyama iliyoletwa na Nabiiullah Ibrahim, ndama huyu ameletwa ndama, maana nyama yake ni laini mashallah, lakini pia ni samin, nyama yake ilikuwa kidogo imenona. Maana yake jaa bi afdal ma wajada min malihi, akaleta aina bora ya chakula ambacho alikuwa nacho. Bimaana katika kumkirimu mgeni pia tuutihi afdal ma indak, yani biqadri alistitaa, mpe kile kizuri ulichonacho kwa kadri ya uwezo. Aidan akawaambia ala taakuluna ala sabili al-ardh wat-talattuf, katika ile kuonyesha upole. Ala taakulun, jamani mbona msile? Wala hajawaambia kuleni. Itumike lugha ambayo itakuwa ya kistaarabu, lugha nzuri kidogo kwenye mlango huu. Kwa hiyo kuna adabu nyingi kama alivyoeleza wanachuoni ambazo Tunatakiwa tujifunze katika mlango wa ikram, na wanachuoni wametoa adabu nyingi hasa katika tukio hili kwenye vitabu vyao. Ala kulli hal, kikubwa tunachojifunza ni kuwakirimu wageni na kwamba hiyo ni adabu miongoni mwa adabu za Kiislamu. Waqala ta'ala wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qabl kanu ya'maluna as-sayyi'at qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. E wajaahu qaumuhu, e wajaahu Lut, na wakamjia Nabiyullahi Lut watu wake, kaumu wake yani. Yuhra'una ilayhi, yusri'una ilayhi, wanakuja kwa haraka wakihisi watakipata kile wanachokitaka. Wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at, na tangu awali walikuwa wanatenda matendo machafu, yani ile kuwaendea wanaume wenzao. Na hiki ni kipindi ambacho Nabiyullahi Lut alitembelewa na malaika, na inaonekana ndio hao hao waliotoka kwa Nabiyullah Ibrahim, wakaja kwa nani? Kwa Lut. Na walimwambia Nabiyullah Ibrahim kwamba tukitoka kwako hapa tunaenda kwa Lut na tunaenda kuangamiza wale. Nabiyullah Ibrahim kwa huruma akasema, qala inna fiha Luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'ata. Qala fama khatbukum ayyuha almursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Baada ya kumpa bishara bighulamin alim, akaeleza pia heje nyingine lipi, wakaambia tunaenda hapo Sadum kwa Nabiiullah Lut, tunaenda kuangamiza wale. Akamwambia jamani, pale kuna Lut lakini mtu wa kheri. Akaambia tunajua hilo, watu wa kheri hawa watasalimika, watakaoadhibiwa ni wale watu wa shari. Kwa hiyo wakati hawa malaika wamekuja kwa Nabiiullah Lut, na yeye mwenyewe akiwa hana habari labda kwamba hawa ni malaika, inavyosemekana mke wake alikuwa anashirikiana na hawa watu waovu. Kwa hiyo akatoka kwenda kuwapa habari kwamba jamani, kumekuja wageni pale, alafu inaonekana wale vijana bado wapya. Kwa hiyo hebu waini haraka haraka kabla hawajatoka. Yani wao walikuwa akionekana kijana wa kiume mgeni ndo riziki kwao, jinsi walivyokuwa wamepinda katika maadili. Na yani kuwa na ujasiri huu katika maovu hakika ni ujasiri uliopitiliza, mpaka hawa wageni ambao wameshukia kwa Nabiiullah Lut wakaona waende hadi huko. Na baada ya kuambia kwamba jamani hawa wageni hebu tulieni, wakawaambia sisi tulishakataza kupokea wageni wa kiume, kwa hiyo acha sisi tuendelee na mambo yetu. Qalu awalam nanhaka anil alamin, hivi hatujakataza kuwapokea wageni wa sampuli hii yani. Wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Akasema nini Nabiyullah Lut? Qala ya qaumi haula'i banati, yani haula'i banati in kuntum fa'ilin. Qala ya qaumi haula'i banati, jamani mbona wapo watoto wangu wa kike wengi? Hamaanishi wake tu, lakini katika umma wake wapo watoto wa kike wengi. Bi maana kama mnataka kuoa oweni, wachaneni na hawa wageni. Qala ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum, hawa wanakufaeni zaidi nyinyi, ni safi zaidi kwenu. Bi maana mwanamme kuoa mwanamke ndiyo maumbile na ndiyo ukamilifu, lakini nyinyi leo mnawamendea wanaume wenzenu. Qala ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum. Kwa hiyo fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, mcheni Allah azza wa jalla, wala msinidhalilishe kwa wageni wangu hawa, waacheni wageni. Alaysa minkum rajulun rashid, hivi hamna miongoni mwenu mtu kidogo mwenye nafuu alonyoka, angalau hata akawa nasihi wenzake kwamba waache kusumbua? Lakini nao wakamjibu majibu machafu pia. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid. Wakaambia wewe unajua bana, sisi na watoto wa kike mbali mbali kabisa, na unajua kilichotuleta hapa. Kwa hiyo mambo ya kutunasihi sijui watoto wa kike hivi na hivi, sisi na watoto wa kike wapi na wapi, sisi tunataka hawa kiume.
Lakini mwisho malaika akaambia wala usiogope, sisi ni malaika wa Allah na tumekuja kuwashughulikia hawa. Kwa hiyo muda wao wa adhabu umefika. Ala kulli hal, alqissa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam naye aliwapokea wageni, kadhalika akawakirimu, na pamoja na ikramu aliyowafanyia ni ile kuwahami wageni wake, kwamba jamani, hawa wageni wangu wako chini yangu, hebu tulieni, tunajua ni mambo yenu ya ajabu ajabu, lakini waacheni hawa wageni. Madamu wageni walikuwa wanasikia hizo habari, basi wakampa bishara Nabiyullah Lut kwamba wala usihofu, hakuna kitu hapo watakachoweza kukifanya, bali kinachofuata ni wao kuangamia. Tutaje hizi hadithi mbili kwa haraka haraka zilizotajwa kwenye mlango. Qala an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, muttafaqun alayh. Hadithi hii ilishawahi kupita, kwa hiyo hii ni mara nyingine tunaiona tena. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake. Na wanasema wanachuoni katika kumkirimu mgeni ni kumpokea kwa bashasha. Simpokee mgeni umenuna, yani habari za unakotoka huko, hajambo, umekuja eh? Upo siku ngapi? Ah, karibu. Angalau sura yako ionyeshe bashasha kwamba umefurahia ujio wa mgeni. Inawezekana mgeni katokea tu ghafla, mbona hujapiga simu? Mnakuja kuja tu. Piga hata simu. Maisha yamebadilika mjini hapa, muwe mnatoa taarifa. Shukuru umenikuta. Ah, karibu. Huyo si kesho ataondoka huyo. Kwa hiyo katika kumkirimu mgeni ni kumpokea kwa bashasha, wa ta'jil qirahu, na kufanya haraka kumwandalia kile chakula cha kumkirimu mgeni. Kama una taarifa angalau kabla hajafika, lakini kama una taarifa ameingia, fanya haraka kumkirimu. Kama kuna chepesi aanze kupata akiwa anasubiri hicho kizito. Hizi ni katika ikramu za kumkirimu mgeni. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyasil rahimahu, aunganishe kizazi chake, udugu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi azungumze ya kheri au anyamaze kama hana mema ya kuyazungumza. Hadithi inatufunza mengi, lakini la kwanza ni fadhila za kumkirimu mgeni na kwamba ni alama ya kuwa mtu anamwamini Allah na siku ya mwisho. Kadhalika miongoni mwa kheri ni silatur rahim, kuunganisha udugu, kizazi, na kuzungumza maneno ya kheri na kunyamaza kadhalika pale ambapo mtu hana ya kheri ya kuzungumza. Maanake kama huna ya kheri ya kusema, ukisema utasema shari. Kwa hiyo kikubwa tunachojifunza katika hadithi ambacho kinanasibiana na mlango ni fadhila za kumkirimu mgeni, na kwamba anayefanya hivyo katika waumini ni ishara ya imani yake madhubuti, kadhalika imani yake ya kuamini siku ya mwisho. Qala an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama يقول من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قالوا وما جائزته يا رسول الله؟ قال يومه وليلته والضيافة 3 أيام، فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. متفق عليه. وفي رواية لمسلم لا يحل لمسلم أن يقيم عند أخيه حتى يوثمه. قالوا يا رسول الله وكيف يوثمه؟ قال يقيم عنده ولا شيء له يقريه به. Ni hadithi ya mwisho katika mlango huu ambayo tunahitimisha nayo majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala. Hadithi amepokea alimamu Muslim na alimamu al-Bukhari fi sahihayhima ma'a ziyada iliyopo kwenye riwaya ya Imamu Muslim. Msimuliaji ni Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu jaizatahu, basi amkirimu mgeni wake zawadi yake. Yani kuna zile siku za zawadi kwa mgeni, amkirimu mgeni katika siku hizo. Qalu wama jaizatuhu ya Rasul Allah, masahaba akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ehe, zawadi yake ni ipi ya Rasul Allah? Qala yawmuhu wa lailatuhu, usiku wake na mchana wake, au mchana wake na usiku wake. Hiki ni kipindi cha zawadi kwa mgeni kukirimiwa, yani mashallah. Kisha akasema wadhiyafatu thalathatu ayyam, na ugeni ni siku tatu. Yani kile kipindi cha wajibu mtu kumkirimu mgeni wake ni siku tatu. Fama kana waraa dhalika fahuwa sadaqatun alayhi, kinachoendelea baada ya hapo ni sadaka tu unaendelea kumpa huyu mgeni wako. Lakini siku ambazo umewekewa na sheria za kumkirimu mgeni siku tatu. Taban kuna yule mgeni ambaye katokea tu ulimpokea ghafla, alafu kuna yule mgeni ambaye labda una maandalizi naye, mfano huyu hataki kaa mwaka kama mna yenu na huyo mgeni wako laisa fi basi, lakini wewe umetokea tu umefikizia kwa mtu, hamna maandalizi, hamna hiki na kile, ili upate nguvu ya kuendelea na safari yako, basi lizingatie hili kwamba adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu. Usiwape watu dhiki, mwaka mzima wanashughulika na wewe, mwezi mzima wanashughulika na wewe, na wala hawakuwa na ratiba na wewe, imetokea tu umeshukia kwao, wamekukirimu, basi angalia huu utaratibu. Wadhiyafatu thalathatu ayyam, na ugeni ni siku tatu. Fama kana au fama kana waraa dhalika fahuwa sadaqatun alayhi. Riwaya ya Imam Muslim tunaweza tukasema inasherehesha zaidi hiki kilichotajwa kwenye kipengele cha mwisho. Imekuja katika riwaya hiyo, la yahillu limuslimin an yuqima inda akhihi hatta yuthima, si halali kwa muislam kukaa kwa nduguye mpaka amtie madhambini. Qalu ya Rasulullah wa kaifa yu'thimuhu, masahaba akauliza, ewe mtume wa Allah, inawezekanaje mtu kumtia nduguye madhambini? Qala yuqimu indahu wala shay'a lahu yuqrihi bih, mtu anakaa kwa ndugu yake ile hali anaona huyo ndugu yake wala hana kitu cha kumkirimia, hali yake taabani. Hebu wahi kuondoka unapoona mazingira kidogo hayajakaa vizuri. Hizi siku tatu inawezekana mtu akajikusuru kusuru, kakupikia chakula ambacho anahisi yani kufanyia ikramu, usiendelee kumtia kwenye dhiki. Unaona kabisa da, huyu bwana anapata tabu juu ya ugeni wangu, hebu fungasha virago vyako uendelee na safari yako. Wanasema wanachuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, almatlub min almudif an yubaligha fi ikrami adh-dhayf, kinachotakiwa kwa mwenyeji ajitahidi kiasi cha juu kumkirimu mgeni wake. Alyawmul awwal wa lailatuhu, siku ya kwanza mchana na usiku. Wa fi baqi al-yawmayn yati lahu bima yatayassara min al-ikram, na hizi siku mbili katika siku tatu anamfanyia kile kilicho na wepesi kwake katika ikram. Lakini siku ya kwanza na usiku wake taban itakuwa ni kipindi special, lakini siku mbili zinazofuata kadri ya uwezo wake, wala asijikalifishe. Ndio maana Bwana Mtume akasema yaumuhu wa lailatuhu wadhiyafatu thalathatu ayyam. Ala kulli hal, hadithi inahimiza kuangalia hali ya huyu mwenyeji aliyepokea mgeni, ili mgeni usimtie dhiki na umfanyie takhfifu, usimshughulishe kupitiliza katika kukukirimu wewe. Kwa hiyo wote wawili, kila mmoja ana lake la kuangalia. Mwenyeji ajitahidi kumkirimu mgeni wake kadri ya uwezo, lakini mgeni pia amuhurumie mwenyeji wake. Unaona kabisa hawa watu hawajawahi kula kuku, wewe ndio umekuja, akaanza kukimizwa bata pale au kuku akachinjwa, basi ukavutiwa, da, siku ya kwanza hii kuku afa inaonekana si mchezo, nitaondoka nimenenepa. Na unaona kabisa wenyewe kuku wao ndo hao hao, labda walikuwa na wawili wamekuchinjia wa kwanza, wanasubiri wachinje na wa pili tena. Hapana bana, umekirimiwa, jiongeze. Sawa sawa. Kwa hiyo mgeni amuhurumie mwenyeji wake, lakini mwenyeji kadhalika amkirimu Mgeni wake. Hakika kumkirimu mgeni ni katika adabu njema tulizofundishwa na Uislamu, na hii inatengeneza ukaribu na upendo baina ya Waislamu wao kwa wao, na ni miongoni mwa ada, utamaduni waliokuwa nao Waarabu zama hizo, katika mambo waliosifika nayo Waarabu fil jahiliya, yani hata kabla alislam, ni pamoja na kukirimu wageni. Tukimalizia na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Jud'an. Huyu alikufa akiwa si Muislamu zama hizo za jahiliya, yani katika watu ambao walikuwa wanasifika kwa ikramu ni pamoja na huyu bwana Abdullah ibn Jud'an. Wanasema alikuwa na msufuria wake huo, yani ni simtenki ile unaweza ukasema. Wanasema ile sufuria ili uweze kuchota lazima upande kwa ngazi ili uchote chakula. Unaweka ngazi unapanda ndo unaenda kuchota chakula. Hiyo si simtenki hiyo. Kwa hiyo anasema huu msufuria yake ulikuwa unapikwa kila siku. Yaani wenye njaa zao, wenye shida zao na chakula wanakuja pale wanapakuliwa, wanakula, wanakwenda hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye ikramu ya hali ya juu, lakini kwa bahati alikufa si Muislamu. Mpaka Bi Aisha radhiallahu anha aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, Ibn Jud'an hali yake itakuwaje? Huyu mtu alikuwa anawajali ndugu zake, anawasaidia maskini, haya yatamfaa kweli siku ya Kiyama? Bwana Mtume akasema la yanfa'uhu, hayatomfaa hayo mema aliyoyafanya katika hii dunia, kwa sababu hajawahi kusema hata siku moja rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin, bi maana hajawahi kuitamka shahada wala kuukubali Uislamu. Ashahid ni kwamba tabia ya ikramu ilikuwepo kwa Waarabu min qablu, lakini Uislamu ulipokuja ukahimiza zaidi tabia ya ikramu. Kwa hiyo na sisi tujifunze tabia hii ya kumpenda mgeni, kumkirimu mgeni kadiri ya uwezo. Tumeelewana eh? Anapokuja mgeni kwako, iwe ni siku za furaha, isiyo wewe umenuna tu, ili mradi mgeni ajue kwamba umekasirika ili awahi kuondoka. Inawezekana wewe ni mtu wa hasira ndio ulivyoumbwa, lakini panapokuwa na mgeni angalau badilika kidogo ili usimpe tabu mgeni. Alhamdulillah, wengi katika Waislamu ni wakarimu, lakini tupo baadhi ambao kidogo unapojua na mgeni basi sura yako imesha kubadilika, unamuuliza mgeni maswali ya ajabu ajabu, ili mradi tu ajue kwamba hujapenda yeye kuja na unachotaka ni aondoke haraka iwezekanavyo. Tusiwe hivyo, tuwe na upendo, tuwe wakarimu, kwani hizi ndio tabia tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi al-yawm bihadha al-qadr wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.